E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch pamoja na mtoto wa Nandy Billnass ambaye ni Naya. Unaona bwana, Nandy na Billnass ambaye ni Naya, mtoto wa Nandy na Billnass ambaye ni Naya, au sio? So kuna picha hapa ya pamoja Tanasha Donna Oketch pamoja na Naya. Tanasha Donna Oketch pamoja na Naya. Wewe utajiuliza kwamba walionania wapi wakapiga mpaka na picha, lakini hapa nadhani ni kile kipindi ambapo huyu mtoto bado hajaanikwa kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha Donna Oketch inavyoonekana ni kwamba alibahatika kumuona na wakawa wamepiga picha na nini. So baada ya kuwa Naya tayari ameshawekwa kwenye mitandao ya kijamii, basi hizo picha mbalimbali ambazo zilikuwepo zikaanza kupostiwa. Picha moja makini safi na Tanasha Donna Oketch, jamani, kama tunavyofahamu ni kwamba inasemekana ana ujauzito, inasemekana ana ujauzito, ndio maana mpaka sasa hivi hajaposti chochote kwenye akaunti yake Instagram. Takriban mwezi umepita, tunaelekea mwezi wa pili, hajaposti chochote, na watu wanasema hivyo. Watu wanasema kwamba ni jamaa kutoka Nigeria, lakini sio Omah Lay kama ambavyo mwanzo ilikuwa inafahamika kwamba Tanasha Donna Oketch ana date na Omah Lay, lakini you never know. Inawezekana tu ikawa ni mawazo ya watu au hana ujauzito au ana ujauzito lakini ni wa Omah Lay. Sasa hapa bwana, kuna picha pamoja ambayo imeweza kupostiwa kwenye akaunti ya Naya Billy, mtoto wa Nandy na Billnass, alafu anakuja hapa na kuandika tu kwamba miezi kadhaa nyuma nilipata show Kenya na nikaenda na Naya. Kwa bahati nzuri tukakutana na anti Tanasha Donna Oketch airport. Wakapata na kapicha kao cha ukumbusho, kiss kiss auntie. Naona bwana, so hapa anasema miezi kadhaa nyuma alipata show huko Kenya. Nadhani tunakumbuka hiyo show Nandy alipoenda Kenya kule kupiga show, na anasema airport pale alikutana na Tanasha Donna Oketch na akawa amekutana naye na wakapiga picha na nini fresh. Tanasha Donna Oketch hapa alikuja na kucomment. So Tanasha inavyoonekana ni kwamba anapita kwenye mitandao ya kijamii kucomment na kila kitu, lakini haposti. Yani kwenye mitandao ya kijamii yupo anaangalia kinachoendelea, kinachozungumziwa na kila kitu, lakini haposti. So hapa amekuja na kucomment na kusema kwamba my sweet baby, my sweet baby. Yakaja akasema Tanasha Donna Oketch say hi to NJ. Yakaja akasema Tanasha Donna Oketch we miss you so much. Tanasha Donna Oketch miss you, huonekani Tanasha. Yakaja akasema Tanasha uko wapi? Tanasha kuweka emoji ya love love. Naona bwana hapo watu wanamwambia kwamba Tanasha bwana tumekumisi mama na mama. Yakaja akasema huyo mtoto ana mbwembwe show tena jamani. Yakaja akasema yani humu wengi wageni jamani kuelewa, na wakati Nandy kawaelekeza kabisa kwamba yeye ndo ni control hiyo account. Yakaja akasema nimegundua huko mitandaoni watu ni wazuri sana kusoma, kwamba nimegundua huku mitandaoni watu wazuri lakini kusoma ni mtihani kweli kweli. Yakaja akasema thank you mami. Huyu tayari amesha fungua ni account ya Kinaya, ni fan page ya Kinaya. Kwa sababu kwamba ila waja bwana amezidi sasa, aandike kama mtoto ndio kaongea jamani. So hapa watu wanaanza kumkosoa Nandy kwa sababu Nandy ameandika kwamba siku kadhaa nyuma nilipata show Kenya na nikaenda na Naya, kwa bahati nzuri tukakutana na anti Tanasha Donna Oketch airport, wakapiga picha kwa ukumbusho. Sasa watu wana assume kwamba ni Naya ndo kayaongea haya maneno kwamba alipata show Kenya. Ndio maana sasa huyu hapa anasema kwamba huyo mtoto ana mbwembwe show tena jamani Kenya. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila waja bwana amezidi sasa. Anasema aandike kama mtoto ndio kaongea au anajielezea akati sivyo. Kwamba aandike kama mtoto ndo anaongea au anajielezea wakati sivyo. Mshaambiwa account inamenejiwa by mom. Mwisho wa siku mtasema ya Gigy Money na Zari. Anasema I love you mom. Anasema kwamba na yeye mwenyewe ana reply I love you too. Akaja akasema kwamba mimi ndo baba yake jamani. Akaja akasema ila Mange Kimambi kichwa cha Naya kina shida gani jamani? Anasema mbona kitoto ni kizuri tu jamani. So hapa ameyaleta Mange Kimambi kwa sababu kwamba ulisoma vizuri alivyoviandika Mange Kimambi ni kama alitoa ushauri, maana Nandy baada ya kuposti mwanae watu wakaanza kumjaji mtoto kwamba kichwa chake kina mapembe. Kwa hiyo alitoa ushauri tu kutokana na watu walivyosema mtoto wa Nandy. Yakaja akasema Kenaya and the glory to God. Mtoto mzuri ukue kwa kumjua Mwenyezi Mungu zaidi. Anasema kwamba Wachaga wote Tunakupenda. Kwa sababu kwamba walimwengu wakiona umewashinda kwa kila kitu hawakosi cha kutafuta kasoro. Yaani ile mradi tu akukosoe, ukasirike, uwatukane, uonekane mbaya. Yaani mtoto mzuri kama huyu wetu wanasema sijui kichwa chake kimekuwaje, utadhani wanayo karakana ya kutengeneza viungo vya binadamu. So cute baby, achana na hao wapumbavu. Naona bwana. So huyu hapa amekuja pia na kuleta hilo swala kwamba mtoto mzuri lakini watu wanaongea vitu vya kipumbavu pumbavu. Pia akaja akasema kwamba the most star baby ni Tanzania. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jamani, hii akaunti ani control mama yake, anayeandika ni mama. So eleweni kinachoandikwa na sio mna comment bila kuelewa. Yakaja akasema guys, jueni kusoma. Anasema kwamba aliyepata show ni Nandy, akaenda Kenya kupiga show. So watu hapa naona wanajaribu kuelewesha watu ambao akili zao kidogo ni finye. Wanaanza kusema kwamba Naya ndo alipata show. Yakaja akasema kwamba sawa, Chitoto, kwa msiojua kutamka jina la Kenaya linatamkwa ni Kinaya. Sio tena mlitamke kama lilivyoandikwa. Nandy, ukijaliwa mtoto wa kiume mwite Kenan. Anasema kwamba nalo lina maana nzuri na ni unique. Ona bwana Kenaya. So hapa anasema halitwi Kenaya, linaitwa Kinaya. Na kipata pia mtoto wa kiume amwite Kinani ambaye limeandikwa Kenani. So manake amwite Kinani, Kenaya, Kinani. Kuna jamaa yangu yeye na watoto wake ni mabibi wote. Kuna wa kwanza Brighton, wa pili Benson, wa tatu Beatrice, wa nne sijui nani. Ni bibi ana watoto kama watano hivi. Naona bwana. So yeah, kuna watu wanapangilia hivyo majina. Sasa pia na Wolper, mtoto wake wa kwanza ni Priska, mtoto wake wa pili wanamuita sijui ni nani, sijui. Mtoto wake wa kwanza ni Pasco. Ni Pasco, mtoto wake wa pili ni Priska, kitu kama hicho. So yeah,